Kadhalika wal jihad, uangalie muamala wako katika jihadi, kwamba jihadi kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, jihadi ipo na mwenye kupinga jihadi kafiri. Lakini jihadi tunaangalia, je, jihadi ina sharti za jihadi zimekamilika au nalipuka kama anavyolipuka kina Alshababu? Kuna kitu kinaitwa mawani'ul jihad, vizuizi vinavyosababisha jihadi isisimame. Wajua hivyo vizuizi au umewekwa upepo tu kama vile tairi inavyojazwa upepo tayari ukalipuka? Na vijana hawa wenye fikra za kikhawari. Kwa hiyo lazima kuangalia mambo kama haya. Taib, kadhali wa ghairi dhalika, na mengine kama hayo yatazame. Hali yuwafiku manhaja salafi amla, utizame kwamba yanaafikiana na manhaji salaf au hayaafikiani. Fa in wafaqahu faqad tahaqqaqa thubutuka fil firqati najia, ikiwa yanaafikiana na manhaji ya maswahaba, wewe ushakuwa na uhakika kwamba wewe umethibiti katika kikundi chenye kuokoka. Fa in wafaqahu, ikiwa yatafikiana, faqad tahaqqaqa thubutuka, umekuwa na uhakika kuthibiti kwako fil firqati najia, katika kikundi chenye kuokoka. Wa illa, na kama hayakuafikiana hizo manhaji zako katika akida na vinginevyo, fala, ujue kwamba bado wewe hujafikiana na yani hauko katika kikundi cha firqatun najia, haumo. Kwamba kama manhaji akida yako sio akida waliokuwa nayo maswahaba, wewe haumo katika firqatun najia, kile kikundi kitakachookoka na moto. Kama tabia zako sio zile tabia walizokuwa nazo maswahaba, wewe haumo katika firqatun najia, kikundi chenye kuokolewa na moto. Kama muamala wako na viongozi wa nchi sio mzuri, unawatukana kwenye mimbar, unashajiisha maandamano, wewe hauko katika ile firqatun najia, kikundi chenye kuokolewa na moto. Hivi hakadha. Wal firqatu allati tuhaqiqu ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama. Kisha mualifu anasema kikundi ambacho kina hakiki kuwa katika yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama wa ashabuhu, na maswahaba wake, hiya salafia, ni kikundi cha salafi. Wal firqatu allati, na kikundi ambacho tuhaqiqu, kina hakiki ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, na maswahaba wake, hiya salafia. Hakuna kikundi kingine isipokuwa ni masalafi. Masalafu ndio ambao wewe fuatilia tu katika mitandao ya kijamii, fuatilia durusu mbalimbali, nani ambao wanajitoa mhanga kuwakataa kuzungumza vikundi hivi vilivyopotea? Ni masalafu. Nani ambao wanakataza maandamano kwamba si mambo ambayo ya sawasawa? Ni masalafu. Nani ambao wanahimiza kwamba viongozi wa nchi wanatakiwa watuiwe, hata kama ametukana na akachukua mali yako, wewe unatakiwa usubiri kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni masalafu. Nani ambao wanazunguka kuhubiri amani ya nchi kwamba tunatakiwa tuwatii viongozi ili amani isije ikavurugika? Ni masalafu. Kwa hiyo ndio maana muallifu anasema wal firqatu allati, na kikundi ambacho tuhaqiqu ma kana alayhi an-nabiy wa ashabu, Kina hakiki yale aliyokuwa nayo Mtume na maswahaba wake. Hiya salafia, ni masalafi, ni kikundi cha salafi, hakuna kikundi kingine. Tayib. Kisha baada ya hapo akaja na unwani nyingine akasema maana salafia, maana ya salafia. Anasema kalimatu salaf fi lugha, kalimatu salaf fi lugha taati bimaana sabiq wal mutaqaddim. Katika lugha ya Kiarabu salaf neno hili lina maana ya aliyetangulia, asabiqi, mtu yoyote aliyekutangulia, aliyoko mbele yako, wal mutaqaddimu, na aliyetangulia. Ndio maana ya salaf katika lugha. Kalimatu salaf fil lugha taati bimaana sabiq, neno salaf katika lugha linakuja kwa maana ya aliyekutangulia, wal mutaqaddimi ina maana moja, aliyekutangulia. Hii ni upande wa lugha, ina maana hiyo kwamba mtu asije akaona ni kitu kigeni, kitu kibaya. Hapana, mbona ina maana tu salaf. Ukisikia salaf ni mtu aliyekutangulia kilugha. Kwa hiyo yule ni salafi wangu. Mtu anaweza akasema hivyo kwamba amenitangulia, ima amekutangulia kiumri, ni salafi wako, au amekutangulia kizama, zama alizoishi wewe hujaishi katika zama hizo, huyo ni salafi wako. Wastilahan, na kiistilahi ya wanawachuoni wanasema humu sahaba wattabi'una lahum biihsanin. Humu sahaba, masalaf. Tunaposema salafi kiistilahi ya wanawachuoni wanakusudiwa maswahaba na matabii, wale wenye kuwafuata maswahaba kwa wema. Wattabi'una lahum biihsanin, na wale wanaowafuata maswahaba kwa wema. Wattabi'una lahum biihsanin, na wale wanaofuata maswahaba kwa wema. Kwa kifupi anasema ashabul quruni almufaddala. Kwa kifupi maana ya salafi katika istilah ni wale watu wa karine bora tatu. Ashabul quruni almufaddala ni wale watu wa karine bora zile zilizotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa karne bora zile tatu ndio masalafi. Qala ta'ala was-sabiquna al-awwaluna, waliotangulia wa mwanzo, minal muhajirina, wakiwemo muhajirina. Muhajirina ni wale ambao walitoka na Mtume Maka wakahama na yeye Madina. Wal ansar, na ansar. Maanswari ni wale ambao waliompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina. Walladhina tabauhum biihsani, na wale ambao wamewafuata kwa mema yao, yale walioyafanya muhajirina na answari na wao wakayafanya. Hao ndio masalafi, hata kama anaishi mwisho wa dunia huko, lakini maadamu yale ambayo yamefanywa na maswahaba na wale qurunul mufaddala wanapita pale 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 walipopita maswahaba na wao wanapita hapo hapo, basi hao huyo mtu anayepita mapito hayo na yeye ni salafi.
Hata kama aishi katika zama za mbali kabisa, lakini na yeye ni nani? Ni salaf. Ndio maana anasema Allah anasema walladhina tabauhum biihsanin, na wale ambao wamewafuata kwa wema, yani wakawaiga yale wanayoyafanya. Radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwaendee. Waradu anhu, na wao wataridhia yale malipo watakayolipwa na Allah tabaraka wa taala, wataridhia, hawatochukia. Imana ya kwamba watalipwa malipo mazuri mazuri. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na amewaandalia pepo ambayo inapita chini yake mito. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na amewaandalia pepo ambayo inapita chini yake mito. Khalidina fiha abada, hali ya kuwa ni wenye kukaa humo milele. Khalidina fiha abada, hali ya kuwa ni wenye kukaa humo milele. Dhalika alfawzul adhim, na kufanya hivyo na hali hiyo na huko ndiyo kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Dhalika alfawzul adhim, na huko ndiyo kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Kwa hiyo aya hii inathibitisha uwepo wa watu ambao wanaitwa masalafi, ambao wanaanzia kule kwa maswahaba, kwamba tunaposema salaf tunakusudia maswahaba na matabi'i na waliokuja baada ya maswahaba na waliokuja baada ya maswahaba, yani zile karne bora tatu. Tunaposema salaf, wa kwanza kuingia ndio hawa mabwana watatu hawa, aina tatu: maswahaba na matabi'i, wale waliofuata maswahaba na waliokuja baada ya nani? Ya maswahaba. Hawa ndio masalafi. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema walladhina tabauhum, na wale ambao wamewafuata hawa biihsani, wakaenzi yale mema yao, wakafanya vile vile walivyofanya maswahaba, wakafanya vile vile walivyofanya zile karne tatu bora. Bimaana kwamba ataingia mwalimu hapo, ataingia mimi hapa, ataingia yule, maadamu tu anapita yale mapito waliokuwa nayo nani? Maswahaba. Na ataingia ambaye hata yule ambaye hajazaliwa anaingia pia, maadamu tu akimwafikisha Allah atakapozaliwa akapita mapito waliokuwa nayo maswahaba, na yeye ni salafi, na yeye anakuwa ni salafi kwa mujibu wa aya hii, walladhina tabauhum biihsanin, na wale ambao watawafuata kwa wema. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kuwepo kwa firqatun najia kwa masalafi. Kisha anasema warawa al-Bukhari wa Muslim an Abdullah bin Mas'ud, na ametaja hadithi al-Imam Bukhari na Muslim, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume swala na salamu zimuendee, khairun nasi qarni, bora ya watu ni karne yangu mimi, niliyokuwa nayo. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watafuatia karne yangu hii iliyokuwa nayo. Thumma alladhina yalunahum, kisha watafuatia wale ambao watawafuatia wale ambao yani matabi. Thumma alladhina yalunahum, anakusudia karne ya matabi. Thumma alladhina yalunahum, matabi tabi'in. Kwa kifupi akaelezea zile karne tatu bora, kwamba karne ya kwanza ni ile aliyokuwa nayo yeye na maswahaba wake, alafu karne inayofuata, karne ambayo ni bora ni ile ambayo itakuja baada ya mtume na ya maswahaba ambao ni karne ya matabi, kisha na karne ambayo ni ya matabi tabi'in. Kisha akasema thumma yaji'u aqwamun tasbiku shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatuhu wa yaminuhu shahadatahu. Kisha sasa baada ya hapo mambo yataharibika sasa. Thumma yaji'u aqwamu, kisha watakuja watu ambao tasbiku shahadatu ahadihim yaminahu, kwamba yeye ili aaminiwe hajiamini, ili aaminiwe yani ili ahakikishe kwamba huyu bwana amenielewa mpaka aape. Ndio zama hizi tulizokuwa nazo, yani kitu hakihitaji kuapa, yeye wallahi vile, wallahi vile, haya mandazi ya jana ya leo. Kwa hiyo tasbiku shahadatu ahadihim inatangulia ushahidi wa mmoja wao yaminahu, yani ili aaminike mpaka aape, kwa sababu yani hakuna uaminifu tena. Wayaminuhu shahadatahu, na kiapo chake mpaka apatikane shahidi mwingine anayeshuhudia kwamba huyu anachokisema huyu bwana ni kweli. Almuhimu kwamba yani jambo litakuwa ni mambo yatakuwa yanaenda kivurugu vurugu sasa, kwamba hakuna uaminifu tena. Mtu yule ambaye wamuamini kwamba huyu ndiye, kumbe siye. Mtu yuko tayari kuharibu jambo la mwenzake kwa kuwapa, au kuharibu muamala na mtu kwa kuwapa, ili mradi yeye mambo yake yaende, lakini yuko radhi kuwapa kwa Allah katika jambo la uongo. Kisha akasema qala al-Imamu Salih al-Fawzan, amesema al-Imamu Salih al-Fawzan, shehe huyu yuko hai bado, hafidhahullah, anasema as-salafiyya hiya as-sairu ala manhaji salaf. Anasema tunaposema salafia ni kwenda juu ya manhaji, mwenendo wa masalafi. Hiyo ndio as-salafia. As-salafia hiya as-sairu ala manhaji salaf, ni kutembea juu ya manhaji salaf, mina sahaba, wakiwemo maswahaba, watabiina na matabi'i, walquruni almufaddala, na zile karne tatu bora. Walquruni almufaddala, na zile karne tatu bora. Fil aqida, kutembea juu ya manhaji salaf kwenye akida, yani akida yako iwe ya kisalaf. Walfahami, na kwenye ufahamu. Usikubali Muislamu kutosheka na ufahamu wako wewe kama wewe, au Usikubali ufahamu wa shehe wako tu. Asheikhu yusibu wa yukhtiu, shehe anapatia na anakosea. Sasa wewe kila kitu usikiegemeze kwa shehe wako. Bwana shehe kasema, bwana shehe kanena, bwana, kama baadhi ya watu ukimwambia maulidi ni bid'a, sema bwana shehe kanena, bwana shehe kasema, bwana. Ina maana wewe na shehe fulani, anataja shehe ambaye anamiliki taasisi kubwa, bwana wewe, ina maana wewe na shehe fulani mwenye elimu kubwa ni nani? Mbona mpaka anafariki anasoma maulidi bwana? Sisi hatuangalii ufahamu wa shehe, ufahamu tunaangalia ni ufahamu wa maswahaba. Tuangalie hili jambo zama za maswahaba lilikuwemo. Kwa hiyo Sheikh Fauzan anasema as-salafia hiya sairu ala manhaji salaf. Usalafi ni kutembea, ni kutembea juu ya manhaji salaf minas sahaba, wakiwemo maswahaba, watabiina na matabii, walquruni almufaddala, na zile karne tatu bora. Kutembea, kupita katika mapito waliopita wao, fil aqida, katika aqida, walfahami, na ufahamu, wasuluki, na mwenendo. Wayajibu ala almuslimi suluku hadha almanhaj, ni lazima kwa muislamu kupita katika manhaji hii. Wayajibu ala almuslimi, ni wajibu juu ya muislamu suluku hadha almanhaji, kupita katika manhaji hii. Maneno haya ameyataja katika kitabu chake Al-Ajwibatul Mufida an As'ilatil Manahij Aljadida. Kitabu chake kikubwa kidogo, ametaja maneno haya katika kitabu chake katika swali la 62 ndio akaelezea maneno haya kwamba as-salafia, tunaposema usalafi, hiya sairu ala manhaji salaf, ni kutembea juu ya manhaji salaf minas sahaba, wakiwemo maswahaba, watabiina na matabii, walqurunul mufaddala, walquruni almufaddala, na zile karne tatu bora. Kutembea katika aqida, walfaham, na ufahamu, wasuluki, na katika tabia. Yajibu ala almuslim suluki hadha almanhaj, ni wajibu juu ya Muislamu apite katika mapito haya, katika manhaji hii. Kisha anasema as-salafiyuna jamu salafi, kuna as-salafia na as-salafiyuna, ni vitu viwili tofauti. As-salafiyatu kwa te marbuto kule mbele, hiyo ya kwanza. As-salafiyatu ndio kutembea kwenye manhaji waliokuwa nayo maswahaba na matabii, kwa kifupi zile karne tatu bora, ndio as-salafiyatu kwa te marbuto iliyofungwa kule mbele. Sasa kuna as-salafiyun, masalafi, kuna usalafi na as-salafiyun, masalafi. Anasema jamu usalafi ni wingi wa salafi, yani as-salafiyuna ni masalafi, as-salafiyu au as-salafiyi ni salafi akiwa mmoja, yule bwana ni salafi, wale ni masalafi, as-salafiyun wakiwa wengi. Anasema nisbatun ila salafi, ni wamenasibishwa kwenye usalafi. Nisbatun ila salafi ni nisba ya kwenye usalafi. Wahumul ladhina saru ala minhaji salafi, nao wanakusudiwa masalafi ni wale ambao wanapita juu ya manhaji ya masalafi.
ya manhaji ya kisalafi. Wahumul ladhina saru, ni wale ambao wanapita ala minhaji salafi, kwenye manhaji ya kisalafi. Ni ipi hiyo manhaji ya kisalafi? Anaibainisha minattibai, hapo inakuwa minattibai alkitabi was sunna, ikiwemo kufuata kitabu na sunna. Minattibai alkitabi was sunna, ikiwemo au min, hapo imeandikwa minittibai alkitabi was sunna, lakini usahihi ni minattibai alkitabi was sunna, ikiwemo kufuata kitabu na sunna. Lakini kwenye kitabu chetu ameandika minittibai alkitabi was sunna, ikiwemo kufuata kitabu na sunna. Wada'wati ilaihima, na kulingania kwenye hivyo viwili, kwenye kitabu na sunna. Wada'wati ilaihima, na kulingania kwenye kitabu na sunna. Wal amali bihima, na kuvifanyia kazi kitabu na sunna. Wal amali bihima, na kufanyia kazi kitabu na sunna. Kwa hiyo kwa sababu hii ndio maana nasema fakanu bidhalika, wakawa kwa hilo ahlus sunna wal jamaa. Ndio maana wakaitwa kwa jina lingine ahlus sunna wal jamaa. Fakanu bidhalika, wakawa kwa hilo ahlus sunna wal jamaa, wakawa ni ahlus sunna wal jamaa. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna as-salafiyatu kwa te marbuto kwamba usalafi, alafu kuna as-salafiyun, masalafi. As-salafiyatu ni kule kutembea juu ya manhaji ya kisalafi, ikiwemo maswahaba na matabin katika zile karne tatu bora. Na masalaf, salafiyun ni jamu ya salafia, ni wingi wa salafiyu akiwa mmoja. Nayo ni nini? Wamenasibishwa na kwenye usalafi. Na usalafi ni nini? Na nao hao as-salafiyuna ni nani? Humul ladhina saru ala minhaji salaf, ni wale ambao wanapita kwenye mapito ya kisalafi, minittibai kitabi wa sunna, ikiwemo kufuata kitabu na sunna, wa da'wati ilaihima, na kulingania kwenye kitabu na sunna, wal amal bihima, na kufanyia kazi kitabu na sunna. Fakanu bidhalika ahla sunnati wal jamaa, wakawa kwa hilo ni watu wa sunna, yani wanaofuata kitabu na sunna, wal jamaa, na wanaopata jamaa ya Waislamu. Kwa sababu, kwa nini tunasema wanafuata jamaa? Kwa sababu wasiokuwa ahla sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa ni ahlul firqa, ni watu wa faraka. Mtu akiacha mwenendo wa ahlu sunna wal jamaa, huyo ni mtu wa kuleta faraka, kwa sababu atampeleka mtu ima kwenye utabiligi, atampeleka mtu kwenye twarika ya Kadiria, atampeleka mtu kwenye twarika ya Shadhilia, sijui Nakshabandia. Kwa hiyo amefarikisha Uislamu. Kwa hiyo mtu anayetoka kwenye jamaa ya ahlu sunna wal jamaa, huyo sio mtu mzuri, kwa sababu lengo lake anataka kufarikisha Waislamu. Lakini mtu ambaye analingania kwenye ahlu sunna wal jamaa, lengo lake ni kuwaweka Waislamu wawe kitu kimoja, kama vile wale wa mwanzo walivyokuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo sisi tunavuta mbele, wenzetu wanarudisha nyuma. Tunavuta watu wafuate mwenendo waliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Wao hawataki, wanataka wafarikishe, tuwe mapotepote, tufarikiane. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa uzito kidogo, kwamba sisi tunataka watu Waislamu wawe kitu kimoja, wenzetu wanasema hapana, kuwe na twarika tukadiria, kuwe na shadhilia, sijui na kishabandia, sijui tijania. Kwa hiyo Ala kulli hal, yani vurugu mechi. Kwa hiyo nadhani leo tusimamie hapa, isije ikawa baadhi ya ikhwa tumewaacha. Mwenye mushkeli katika darasa letu hili, sizungumzii mushkeli kwa swali, hatujafika kwenye maswali. Mushkeli wa sehemu, kama kuna sehemu mtu hajaielewa, anaweza akainani hii akatukumbusha ili tuirekebishe. Baada ya hapo tutaangalia kama kuna maswali.